Mambo vipi?
Mambo safi.
E bwana, kimekutokea nini? Nimeona umeandika kwenye peji yako ya Facebook ukasema kwamba umevamiwa na mtu mwenye kisu maeneo ya Kariakoo. Hebu tusimulie, mtazamaji wa Chomoza, waeleze wa Tanzania.
Eh bwana Uncle Jimmy, acha kabisa hapa mjini. Ya! Hapa mjini unatakiwa kuwa makini sana. Yaani hapa mjini bwana kuna watu ambao wanaishi yani kwa staili ambayo huwezi kuamini. Kuna watu ambao wanajifanya ni Wasamaria hapa mjini, lakini kumbe sio kabisa. Eh bwana, ilikuwa siku ya jana hivi. Nilikuwa nimetoka zangu home, nataka niende Kariakoo, kuna vitu fulani hivi nilikuwa nafuatilia. Si unajua Kariakoo kuna ujenzi wa barabara.
Ndio.
Sasa mimi kufika pale sehemu fulani hivi nikashangaa foleni haiendi. Mdogo mdogo nikaingia mitaa ile ya Kariakoo sokoni. Kutembea hivi nikawa nasikiliza nyimbo yangu mdogo mdogo, tunatengeneza connection. Sasa nikawa kwenye gari yangu tunatengeneza connection.
Kwenye gari yako.
Sema da, mimi natafakari, sema kweli tunatakiwa tuwe na connection. Sasa ghafla nikakutana na daladala liko mbele yangu na gari nyingine iko nyuma. Nikamuona mtu kushoto kwangu. Yule mtu akaonyesha kunisaidia, akasema bwana, hebu sogea nyuma kidogo tutagonga ile daladala. Sema kweli eh? Nikasogea nyuma kidogo. Akasema mwanangu, nikamwambia kamanda, nashukuru kwa sababu nilikuwa sioni kama. Akaniambia ya, unajua haya madaladala saa nyingine anaweza karudi nyuma akakugonga alafu akakuharibia gari yako. Kwa hiyo ni vizuri kae mbali nao. Yule jamaa akawa anasogea taratibu. Nikamwambia asante kamanda. Akasema nimefurahi sana kuniita jina langu kwa sababu umeniita jina ambalo ninalipenda sana. Na ninaona kabisa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, unaongea na kila mtu. Lakini nikwambie kweli, mimi ni mtu mbaya sana. Tumekufuatilia toka kule, unaingia na gari yako, unasikiliza mziki, na tumeiona simu yako umeweka hapo kwenye nani, sio vizuri. Unajua unapopita maeneo kama haya umeacha dirisha wazi, ni rahisi sana kuibiwa. Mimi ni mtu mzuri, ni mwizi kweli kweli, lakini nilivyokuona tu jinsi ulivyokuwa umenijibu vizuri, umeongea na mimi, siwezi nikakuibia tena. Usishushe vioo, pandisha vioo. Naona huku kuna wezi wanakufuatilia, lakini mimi ni moja nimeona tu nijitose nikwambie kwamba usipandishe vioo. Ningeweza kukuibia simu hiyo hapo, na wakati huo nimekuwa nimeshusha kioo kidogo sana kiasi kwamba uweza kapenyesha mkono. Nikawa nimenani, akawa ameniteka na niongelesha nini, sema sawa. Sasa mwisho akaniambia, akasogea kabisa karibu na mlango wangu wa dirisha, gari langu fupi sana kiasi kwamba ni rahisi sana mtu kuzamisha mkono ndani na akategua loki. Akaniambia mwanangu, hebu naomba buku. Nikasema buku sina. Nikaangalia kwenye gari yangu kulikuwepo na chenji chenji zilizokuwa karibu, nikamchukulia nikampa. Nilivyompa bado akang'ang'ana, naomba buku. Nikamwambia sina. Sema sawa mwanangu, haina shida. Sasa kitu ambacho nakushauri na kusi tena kwamba usirudie kuacha madirisha vioo vya gari yako wazi, kwa sababu watakuja kukuibia. Sisi tujipanga tukutoboe toboe macho tukuue kabisa. Na ukimwangalia anatisha kweli kweli, jamaa ukimwangalia anatisha kweli kweli. Na alikuwa amevalia kikazi. Akasema subiri sasa nikuonyeshe mfano. Kumbe ile sehemu akaipima akaona huu mkono unaweza kazama kwenye lock, alafu akategua. Ila anakwambia nikuonyeshe mfano, tayari ameshafanya nini? Ameshazamisha mkono ndani, akatoa lock, akaingia sasa. Si akakaa kwenye gari. Akakaa kwenye gari. Alivyokaa kwenye gari akasema umeona sasa? Kanitolea beto. Kanitolea kisu. Sina hili wala lile. Anakwambia unaona sasa jinsi, anakwambia mimi ni mtu mzuri, usihofu kabisa, usiogope. Siwezi nikakuibia, ningeshakuibia kitambo.
Kariakoo hiyo.
Kariakoo hiyo katikati ya jiji, alafu gari yangu sina tinted, mimi tayari nimeshafunga vioo. Anakwambia usishushe vioo, kwa sababu ukishusha vioo hapa mjini wenzangu wananisubiri huko ndani, sitaki wajue nini kinachoendelea huko ndani, watakuzuru, wataingia huko kwenye gari, wakakutolea vitu vyote kwenye gari, wakakuibia, si wakafanya nini. Na amekamata kisu, siwezi nikajitetea kama sasa kitu. Nakwambia utulie tu, nakuonyesha mfano, mimi nashusha. Wewe ni mtu mzuri sana, mtu mzuri sana, siwezi nikakuibia. Kaniambia mimi ni jambazi, tuna mapikipiki, lakini hatuwezi tukakuibia kwa sababu ni mtu mzuri. Nimeingia tu ndani nikutolee mfano. Utafanya nini sasa? Ndo ameshaingia.
Ndio.
Huwezi ukamtoa amekushikia kisu, hauna kitu chochote mkononi. Nilikuwa napiga mahesabu kwamba huyu jamaa isingekuwa foleni ningekimbia moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha polisi. Naogopa kufungua mlango, atachukua simu ataondoka.
Nikabaki nimekomaa. Akaniambia naomba 10,000 tukaweke mafuta kwenye pikipiki tuendelee na kazi yetu. 10,000 tu unipe tu kwa moyo wako. Sema najua unazo. Sema sina. Sema najua unazo. Siogopa. Akaniambia usiogope. Akaiona wallet akasema wallet hiyo haina kitu. Nichomoe 10,000 tu. Nilivyochomoa wallet, nilikuwa na hela kwenye wallet yangu, ilikuwa vizuri. Sema umeona sasa? Akaipokonya ile wallet. Sema nakutolea mfano tu, usiwe na wasiwasi. Nakutolea mfano tu. Akazichukua zile hela, akaniambia kutobolewa macho na pesa bora kipi? Akaniuliza tena, kutobolewa macho na pesa bora kipi? Pesa utazitafuta, macho utayatafuta. Sema macho siwezi nikayatafuta. Sema ya, nakutolea mfano tu, usirudie. Wewe ni mtu mzuri. Anazidi kunisisitizia.
Akafungua mlango?
Hakufungua mlango, alikuwa anapiga mahesabu namna ya kufanya nini, kuchukua simu aondoke nazo. Sasa nilipoona huyu jamaa sio. Kidogo tukawa tumeruhusiwa. Akawa amechukua simu, ameweka mfukoni, anataka kuondoka. Nikamwambia hapana, nipe, nikashusha vioo. Sasa alivyoona ninashusha vioo, akafanyaje jue?
Kanywe.
Akanywea, akafungua, akanirudia simu, akafungua mlango, akatoka, akasimama hapo mbele, akawa ananielekeza. Pita huku, pita huku. Hakuna mtu anayeweza kujua kwamba huyu ni nini? Ni mwizi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nikasema da, hiki kitu nitawaambia Watanzania.
Nitawaambia Watanzania.
Kuna wizi wa aina nyingi sana. Yaani kitu ambacho nakushauri Mtanzania, kwa wewe mwenye gari, unapokuwa upo kwenye foleni, vibaka wana mbinu nyingi sana. Mimi imekuwa ni fundisho, saa nyingine labda ningezoea nako katabia, ningekuja kuibiwa vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Mungu akusaidie uelewe kuhusiana na hiki kitu. Najua Watanzania anaweza kaelewa tofauti, akaona Mwasabwite mshamba. Lakini kumbuka kuna watu wanaibiwa. Watu wanaibiwa, mimi sio wa kwanza. Kwa kitu ambacho nakuomba Mtanzania kwamba jifunze kitu kutokana na hiki. Kuwa makini. Nimejifunza kitu ninachomshukuru Mungu kwamba nilitoka salama, hakunichoma na kisu. Ingawa aliondoka na hela, alinirudishia wallet na vitambulisho na kila kitu na leseni. Nikuombe Mtanzania kuwa makini sana unapokuwa kwenye foleni, kumbuka kufunga milango ya gari yako.
Pole sana Mwasabwite.
Pandisha vioo, kula kiyoyozi kwa usalama zaidi. Ndio alionikuta. Waswahili wanasema leo kwangu